Bungeni leo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambalo pamoja na mambo mengine inatamka kuwa serikali itahakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na sekondari inatolewa bila ada katika mfumo wa umma. Aidha, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 kuhusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo unabainisha majukumu ya wadau wote ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kuzingatia ili kupata kibali cha mchango wa aina yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuleta unafuu wa gharama za michango, serikali imetoa maelekezo ya kujiunga na kidato cha tano katika shule zote za sekondari na za serikali Tanzania, ambapo ukomo wa michango hiyo umebainisha kuwa shilingi 80,000 kwa shule za bweni na shilingi 50,000 kwa shule za kutwa. Aidha, wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapokelewa kwa kuzingatia waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu msingi bila ada, ambapo wanafunzi hawatakiwi kutoa mchango wote bila kibali cha waheshimiwa wakuu wa wilaya.
Mheshimiwa Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nao maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali iko tayari kuainisha aina ya michango hiyo ambayo imeruhusiwa kuombewa kibali? Lakini swali la pili, je, serikali iko tayari kutoa maelekezo kwa wakuu wa shule kuwaruhusu wanafunzi ambao hawana uwezo wa kuchangia michango hiyo kwa wakati? Nakushukuru.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 umeeleza na umeweka utaratibu wa kuzingatiwa ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya kuwepo kwa michango katika shule za msingi, lakini katika shule za sekondari iwapo kuna uhitaji. Na katika waraka huo ni lazima kupata kibali cha mkuu wa wilaya. Lakini michango hii ambayo tunaizungumzia hapa inaweza ikawa ni ile michango ambayo wazazi wenyewe kupitia mikutano ya wazazi na kamati za shule wanakubaliana. Kwa mfano, wanaweza wakasema wanataka wanafunzi wawe wana vipindi vya ziada, kwa hiyo wanakubaliana kutoa michango ya aina fulani. Lakini michango mingine ni hii ambayo inafahamika, ambayo ni michango ya uendeshaji wa shule, ambayo kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, ukomo umewekwa kwa shule za bweni kidato cha tano ni 80,000 na kwa shule za kutwa ni 50,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwenye swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba niendelee kusisitiza maagizo ambayo yametolewa huko awali kwamba maafisa elimu wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wakuu wa shule hawaruhusiwi kukataa kuwapokea wanafunzi kwa sababu tu wamekosa pesa za michango. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu ni maelekezo ambayo tayari yalishatolewa. Mwanafunzi asikataliwe kupokelewa shuleni kwa sababu amekosa pesa ya michango. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi wa wanafunzi wa kidato cha tano, wale waliochaguliwa kuingia kidato cha tano, waweze kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao shule hata kama hawajakamilisha michango au kuwa na sare. Ni muhimu sana watoto wanapochaguliwa kwenda kidato cha tano waweze kwenda shuleni kuripoti.
Mheshimiwa Waziri, natosha, asante.